Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki cha mahusiano. Leo nataka nikupe ujumbe mbili ambazo mwanaume au mwanamke ukiwa mbali. Fanya hivi, ukiamka asubuhi, sema maneno haya. Asubuhi njema mpenzi wangu, nimeamka leo nikiwa na tabasamu kwa sababu wewe ndiye sababu ya furaha yangu. Kabla hujaanza shughuli zako na siku, nilitaka nikukumbushe kuwa upendo wangu kwako haupimwi au haupungui kwa umbali wala muda. Kila hatua utakayopiga leo, jua nina imani kwako na nakutakia mafanikio. Natamani ningekuwa karibu nikuamshe kwa sauti yangu na kukuambia uso kwa uso jinsi ulivyo wa thamani kwangu leo na siku zote. Moyo wangu unakuchagua wewe kuwa kimbilio langu. Basi hapo ni kwa maneno ya asubuhi kunapokucha, unatakiwa umwambie mwenzi wako nini, unatakiwa umwambie au ufanye nini kwa mpenzi wako. Sio uko mbali unaanza tu kutuma message kwamba huna nauli au unaomba hela au matumizi sijui na nini. Hapana, hapa utakuwa ujengi. Na ukumbuke ikifika jioni sharti umwambie mpenzi wako maneno haya. Mpenzi wangu, kabla hujalala nataka ujue kuna mtu hapa anakuwaza na anakutakia ndoto tamu zilizojaa furaha na upendo. Lala salama malaika wangu, mwambie usiku mwema. Dunia ni sayari ambayo kila binadamu anaye Mungu wake anayemwamini kwa yeye ndiyo funguo. Haya ni maneno machache ambayo nimeamua kukuambia na mpenzi wako mara kwa mara. Tambua hilo. Hivi ni vitu muhimu sana vya kimapenzi kwa mpenzi wako. Usikae kimya, usikae kwa kuhisi, usiishi kwa mazoea. Mapenzi hayana mazoea. Mapenzi hayana siku zote ndivyo tulivyo. Mapenzi ni mabadiliko, mapenzi ni kauli. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu.